Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuendelea kutupa fedha za maendeleo. Mheshimiwa wajumbe, halmashauri yetu ya wilaya Misungwi tunaendelea kupokea fedha hata zile zilizo nje ya mpango wa bajeti. Jambo hili la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pili, niwashukuru sana na kumpongeza mkurugenzi kwa kazi nzuri ya usimamizi wa rasilimali watu kwanza, lakini pili, usimamizi wa rasilimali fedha. Miradi ya maendeleo, kamati ya fedha tumefanya ziara kwenye robo hii, tumeona mradi ule mkubwa kwa Sampo, mradi wa Mwambola sekondari. Sekondari ile thamani ya fedha inaonekana kutoka mbali, haihitaji kufika na nyundo. Jambo hilo sio jepesi. Hongera sana mkurugenzi pamoja na timu yako. Lakini pili, mkurugenzi, nikupongeze kwa jitihada zako kubwa kwenye ukusanyaji wa mapato. Mpaka tunafikia tarehe 30 Disemba nadhani tumefikia asilimia 44. Si kazi ndogo. Tunafahamu kuna baadhi ya vyanzo hatujakusanya kabisa, kuna asilimia 2 kule kwenye ardhi kama ambavyo tumekuwa tukizungumza kwenye vikao. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba kuchelewa sio kuchelewa kufika, tutafika. Niwaombe waheshimiwa madiwani, wenyeviti wa kamati za maendeleo, tuendelee kushikamana, tuendelee kushikamana kwenye baraza, lakini tuendelee kushikamana kwenye usimamizi wa miradi ya maendeleo kwenye maeneo yetu ya utawala. Lakini kipekee pia nimshukuru sana Mheshimiwa DC, ndugu yangu Paul Chacha Matiko, kwa kazi ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Misungwi yetu imetulia. Kazi ya utulivu ni pale ambapo serikali pamoja na serikali kuu na serikali za mitaa zinapofanya kazi kwa kufurahi pamoja. Kwa ni jambo jema na nashukuru sana. Ndugu mkurugenzi, utakapokaa na wataalamu hawa wenzio, tunawaomba sana wasirelai kwenye sheria moja, watazame na pembeni. Tunachokipitia mkurugenzi pia anakipitia, kwa sababu huwezi kusema madiwani wamekasirika bila mkurugenzi kukasirika. Tuombe mkurugenzi, utakapokutana nao watake tu wapunguze mabega, wapunguze mabega, si ndio waheshimiwa? Hata TARURA ukimuuliza naye atakwambia kwa sheria 1 2 3, lakini kuna sehemu tu hivyo vifungu vikifunuliwa unajikuta umeshanasa. Sasa hii sio sawa. Mameneja mpo, wa taasisi zingine mpo, jifunzeni. Tunasema mameneja kwa maana ya kwamba najua mtakapokuja kukaa, mtakaa kikao mkurugenzi na nyinyi, waambieni test tunaoipata, test tunaoipata. Kutuambia sisi hatuhusiki ni kuwaambia wananchi hawahusiki. Sasa wananchi wasipohoji maji, ila DCC hoji maji, tunamaanisha nini? Mkutano wa hadhara ni DCC au ni baraza? Sasa tukisema iliyozungumza ni matope tunakosea. Tunamaliza kikao, waheshimiwa madiwani wanatoka na hasira na wewe wa maji. Unafika na kikao kingine tena. Mwenyekiti inabidi uwe unakunywa maji sana ili usikasirike. Haiwezekani. Mbona TANESCO hawamaini watu? Mbona huyu mimi na hata TARURA baada ya robo mbili bro, kama atakaye kusema tena, mimi naamini. Mimi nimeshaanza kuonya test zako, nazionya test zako. Wewe engineer, na nakuombea Mungu akuone. Baada ya robo hizi utakuja hapo unacheka. Kwa ile kazi unayoanza kuiona pale naiona. Pale Usagara ushamba unaopita kuna barabara mbili pacha. Moja imesimamiwa na walioondoka, ila na mzee alikuwepo. Hii ya pili yote teremka hivi anaisimamia jamaa na huyo mwenzake. Unaona kabisa yani kama kuna watu wawili walioumbwa siku mbili tofauti. Kumbe ni RUWASA ile ile moja. TARURA. Kwa hiyo niombe sana. Natumia muda mrefu hata kufunga kikao kwa sababu ya taasisi. Mimi nalizia mkurugenzi, kaa nao watusaidie kutupunguzia shida za kufikiria kwenye baraza. Tuwe na vikao vya muda wa saa moja tu. Halmashauri yetu inakwenda vizuri vizuri mno. Ningekuwa naweza kutoa vyeti hapa nikawapa tu kila mkuu wa idara hapa, ningewapa wote.
Basi pigeni makofi kwa kujipa vyeti. Hata waheshimiwa fanya kazi nzuri. Lakini sasa taasisi, yani kikao kilichopita taasisi, hiki taasisi.
Kijacho. Kijacho yuko huko taasisi.
Miradi huko ipo ya tangu mwaka 2022 hapa. Na tulishasema sisi hatujasoma. Mliosoma msituhangaishe kufikiria. Mnatuletea taarifa la kizungu hapa, taarifa la kizungu. Yaani una print mpango kazi wako na mkurugenzi wako unaomtumiaga unatuletea sisi hapa. Na tushasema haya makizunguzungu haya ya nini? Sisi wananchi tulitulipia ada hapa kwa pamoja, tulipia ada sisi. Miradi ya mwaka 2022 ukafika imeandikwa asilimia. Kwa mfano mradi hapa, mradi wa kichekesho. Mradi mmoja wanasema hapa una asilimia 100. Najua kabisa ni chenga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.